Tofauti tofauti kutoka kwa Wakenya kuhusiana na mabadiliko haya ya juu ya uongozi.
Kama unavyojua, Kenya sasa tuko na mambo mengi, matatizo ni mengi. Kwa hivyo naona waliegemea upande usiostahili kwa sasa, na wakaacha upande ambao unaofaa ili kusaidia Kenya kuendelea mbele. Na mimi nafikiri atafanya maamuzi yale ambayo rais amefanya. Kwa maana Kindiki ni yule yule. Na pia kulingana na mrengo wake wa partism, yeye ni wa UDA pia alichaguliwa under UDA. So sidhani kama kutakuwa na kitu tofauti sana ile isipokuwa tu ofisi kubadilishwa, lakini jina ni ile ile, kwa hivyo pia matendo ni yale yale.
Wakenya wanafaa kukubali na washukuru kuwa hiyo uamuzi yenye ilitolewa haikutolewa like kama kuna ukabila ama nini. Sisi wote ni Wakenya na hiyo uamuzi itatusaidia mbeleni. Siku moja pia mtu atataka kuwa deputy president akose kufanya kazi, pia atafanyiwa vile Mr. Gachagua amefanyiwa.
Naunga mkono wabunge wetu pia na Senate kwa sababu ya ule mwelekeo amechukua. Ni maoni yangu ya kwamba ambaye amekuwa makamu wa rais amekuwa akiongea maneno ambayo yanaelekea kugawanya taifa. Na huo sio ule mwelekeo ambao tunahitaji kama taifa wakati huu. Kwa hivyo pia naunga mkono uteuzi wa Profesa Kindiki. Kwa maoni yangu ni ya kwamba yeye ni mtu mtulivu, anajua kazi yake na ako na experience ambayo inaweza onekana, na ni imani yangu ya kwamba kama taifa tutaelekea katika ile mwelekeo ambao tunahitaji.
Kama taifa tulikuwa tayari kwa kitu kama hiki, eh? Manake tumetoka tu kwa uchaguzi juzi, ilifaa tupewe na muda pia. Naona ni kama tunarudi tu bado kisiasa, ni kama mwaka nenda mwaka rudi, itakuwa tu kisiasa. Tumekuwa kwa siasa miaka 2 zilizopita, tena bado tunaingia tu kwa hali ya kisiasa. Wakenya kitu tunachotaka ni maendeleo. Mambo ya sijui huyu hatufai, huyu hafai, hizo zingine sioni. Haja kubwa ni maendeleo.
Naam, hayo ni maoni ya baadhi ya Wakenya wakielezea kuhusu kuondolewa madarakani kwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua. Tutoke hapo.